Kwani
Nimemwona mtu pale.
bwana jiendea. Hivi hivi acha unasema unamuona mtu. Nyumba nzuri ina senge bora. Nyumba ina milango. Nyumba na mlango wa kutokea kule. Wewe unaweza kusema kama mtu kwani mtu ametokea wapi?
Ima sikutania, haki ya Mungu nimemwona mtu pale, tena ametisha sana. Alikuwa ananikaba hapa.
Wewe wewe acha kutania wewe nani? Unajua sasa bana mimi unachonisumbua kila siku mimi. Na deka deka ndugu yangu. Mimi bana unapopiga kelele hivi. Hivyo siku nakuja kudondoka chini. Wasema oh Ima ana kifafa, oh mara Ima na deka deka. Kumbe hapo. Unachonisumbulia mimi bwana. Si ndio? Umenikurupusa kumbe. Nakuja sioni mtu.
Ima kweli, mimi sikutanii kweli kabisa nimemwona mtu hapo Ima.
Wewe muone wapi wewe kama sio uongo. Wewe si usema bana asha. Bwana Ima mimi. Labda mimi ninapotaka ndugu yangu. Ni watu usio na shida. Unakuja pale getini. Unasema Ima twende nani ndani kunywa maji. Kumbe ni kitu tunapiga jiko bana.
Ima, hebu acha masiara. Ni kweli kabisa nimemwona mtu hapo.
Wewe muone mtu wapi wewe atoke hapa kama sio mawazo ya bwana wako aliyekutenda kipindi kile bila sababu. Unaanza kumfikiria kwa nguvu. Eh? Unajua? Unachosha bwana. Ngoja kwanza nijiandae.
Ah, Ima mimi siwezi kukaa peke yangu ndani, naogopa. Wewe kama unaenda huko basi tuongozane wote.
Unataka kukaa katika nyumba namna hii. Watu tunakaa kule tunatamani tulale hata siku moja tusikilize utamu. Wewe unakataa kukaa nyumba ina marimari. Ukipiga muziki sabufa watu wanasema zima muziki.
Ima mimi siwezi kukaa bwana, naogopa humu ndani.
Sababu ya fujo. Wata twende getini.
Ndio, bora tukakae wote, lakini humu ndani mimi siwezi kukaa. Kia Mungu mimi siwezi kukaa humu ndani.
Ya baka. Yaani wasichana ndo hamna hata akili.
Hebu kama hutaki basi mimi.
Sasa twende tunataka.
Dafina. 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 Vipi, mbona wewe?
Na mawazo sana mdogo wangu.
Dafina. Hata pamoja na matatizo uliokuwa nayo, lakini hutakiwi kuwaza kiasi hicho.
Ni kweli kabisa unachokisema, lakini najikuta tu namwaza mtoto wa kakaangu kwa sababu sina amani. Sina amani kabisa kukaa hapa bila mtoto wa kakaangu, sijui yuko wapi, anafanya nini. Kumbuka babake alishaondoka duniani. Kwa nawaza jinsi gani nitampata, nawezaje kumpata mtoto wa kakaangu, nifanye nini? Ndio kitu ambacho kinanisumbua kichwani kwangu.
Na wazo. Kakaako alikuwa na mwanasheria.
Mwanasheria.
Kwa mimi naomba nikupeleke kwake. Tukamwambie haya matatizo atusaidie.
Kwa ukinipeleka kwa mwanasheria naweza nikapata mtoto wa kakaangu.
Mimi na imani atatusaidia kwa sababu matatizo mengi ya kifamilia yao alikuwa yeye ndo anasolve.
Itakuwa vizuri.
Kwa mimi na imani kabisa kila kitu kitaenda sawa tukishakwenda kwake.
Nitashukuru sana kama utanipeleka kwa mwanasheria na nikafanikiwa kumpata mtoto wa kakaangu. Naumia.
Usijali, kila kitu kitaisha. Kesho mimi nitakupeleka asubuhi mapema tu nitakupeleka. Sawa?
Sawa.
Na naomba uondoke katika hii hali. Japo unaumia, lakini jaribu kujikaza. Sawa?
Sawa.
Utafanikiwa mwanangu.
Sawa.
Basi usilie. Sawa?
Ndio.
Naomba unyamaze kabisa.
Nimekuelewa.
Usiwe katika hali kama hiyo.
Sawa.
Ondokana kabisa na mawazo. Wewe amini mtoto tutampata, kila kitu.
Jioni nitatoka kidogo, nitaenda kutembea tembea. Ili usiwe hivyo bwana. Msipendi hata kukuona.
Fesi.
Vipi, kuna tatizo gani?
Mbona mtoto hapo?
Toto.
Yaani nyendo ndo mazezeta. Ya, mimi nikajua labda bwana nile majini mizimu imefufuka tena na kusumbua. Kumbe ni katoto bwana. Katoto kwanza kalikuwa wapi katoto?
Hapo.
Kile katoto kikaona pale, umeona? Unakadisikasi kwanza. Unakaweka, uangalie unataka shikaje? Unakafuata sikakwa, unakafuata, unakaambia, wewe mtoto unafuata nini? Kana ngwara kana muje. Na kuja pandamia, ulishamaliza kazi. Umeona? Sasa kitendo cha kupiga kelele ndugu yangu, kama mnataka kujifungua, siku nyingine sivije. Mimi siji.
Ima.
Mesha,
Hivi kwa nini unapenda kuleta masiara kwenye jambo la seriousness?
Masiara gani? Masiara gani bwana Asha? Kwa kitendo cha kunipigisha kelele na kuja sioni kitu, mnanifurahisha mimi.
Yaani wewe ukijua una msaada wowote, ni bora ukae huko nje, usije huku ndani, sawa? Sababu hatutaki ujinga wako.
Ni ujinga. Sawa.
Ni ujinga ndio, sasa hapo unafanya nini?
Nafanya nini si uoga wa kafeti tu kana nishutua shutua ba.
Na ipo siku atakutokea ndo utaamini.
Yeta gani? Jaba kamwe. Yaani nikikaona jaba katoto kana ngwara kana ngumi. Haka jaka fresh kwa nikashika kama kamevana hii jeans na kapandisha duka na mkofi. Fimbo. Kana kufa ba. Ndo kwanza kanajua bana. Kanatokea nyinyi tu. Wewe nitokee mimi. Kwanza mshaanza kunisumbua kwa jiendea. Umeona ba?
Na bora uondoke, maana huko itakuta.
Au kavile nimetupia kama yangi. Ningevaa kama platinum, si ndio mgombana hapo mpaka mvua za masika zikanyesha. Mafuriko yakatunyeshea. Kwani jiendee, meshaanza kunitega. Sitegeke. Tena muone. Sura yenyewe imekoma koma kama nini hii. Tena wewe ungekuwa mwanakijiji wewe, wangekuwa kwa mkopo.
Yaani
Waendeni huko.
Kiba. Vipi kaka?
Aje.
Fresh vipi kaka?
Shwari shwari.
Kama kawaida.
Fresh.
Naona upo.
Mbona huonekani?
Mimi nipo kaka.
Ah, huonekani kabisa.
Nipo. Maisha kaka.
Sawa maisha. Huonekani kabisa.
Unajua mihangaiko.
Shemeji yako.
Ah, shemeji yangu. Shemeji vipi?
Poa, mambo.
Fresh niambie.
Mzima.
Mimi nashukuru Mungu.
Aya, poa.
Baya poa. Kiba. Huyu hapa ndo mke wangu.
Okay. Salama.
Mke wangu, rafiki yangu.
Okay.
Salama.
Mambo. Mambo.
Poa, niambie.
Safi, uko poa?
Umpendeze.
Asante.
Aya, poa.
Asante Kiba. Sasa Kiba, sisi tuko pale.
Haya.
Hivi shemu, uliniambia jina lako nani vile?
Mimi naitwaje shemu?
Ah, sitaki nikuone barabarani nikuite wewe.
Basi haina shida.
Aya, poa.
Poa. Sasa Kiba.
Ila na mimi usije ukanisahau, mimi naitwa Shakira.
Ah, hamna shida, hamna tatizo, hamna wasiwasi kabisa.
Aya, poa. Haya.
Basi poa, sisi tuko pale kaka.
Poa, tuwasiliane. Sawa.
Poa.
Anti poa.
Aya, poa.
Baba, mazingira yako mazuri mume wangu.
Umeona mke wangu eh?
Sana. Yaani nimependa yule dada anavyooga pale. Yaani kama ningebeba nguo za kuogelea, lazima ningeoga.
Ipo siku takuleta, nataka nione utundu wako sasa.
Kweli. Utaona lazima nikushinde kama tukioga wote.
Haiwezekani, haiwezekani. Mimi mtoto wa pwani wewe.
Ah, hauna cha mtoto wa pwani wala nini mume wangu.
Mimi si ndo nakwambia. Unishinde wewe kuoga? Haiwezekani.
Ah, mazingira yako mazuri. Yaani hapo unapata upepo wa bahari.
Si unaona watu wana enjoy.
Kwa kweli yani. Nimefurahi sana mume wangu.
Kweli.
Sana.
Na mimi napenda sana wewe ufurahi kwa sababu ukifurahi na mimi ndo zaidi yani. Si unajua ninavyokupenda mke wangu.
Asante. Asante sana mume wangu.
Lakini unaonaje?
Safi, ndio mambo ninayotaka haya. Sio kukaa nyumbani muda wote utoki weekend nini kazi kulalala tu.
Kweli hata hivyo haipendezi. Na ndio maana siku moja moja nakutoa hivi weekend nini.
Lazima utoke.
Odi. Karibu. Asante, sasa hivi.
Salama.
Nilikuwa nakuomba mara moja.
Karibuni ndani.
Hapana, asante. Tutaongea tu.
Za saizi.
Salama.
Karibuni.
Asante. Sijui unanifahamu.
Hapana. Mimi naitwa Nyati. Nawe naitwa Dafina.
Shida yetu kubwa iliyotuleta hapa kwa tunaomba kumuuliza mtoto wa Chikoka ambaye alikuwa anakaa na dada yake Shakira. Kama kuna lolote unalifahamu, naomba tusaidie.
Wewe dada, umempaka mtoto Chikoka ndo anaishi?
Hapana.
Au hichi kituo cha kulelea watoto yatima?
Sina maana hiyo. Ila tumefika hapa kwa sababu wewe ni mdogo wa Shakira. Kwa hiyo tunajua labda unaweza ukawa unafahamu chochote kuhusu yule mtoto, na ndio maana tumefika kwako, tunahitaji msaada wako.
Sina ukweli wowote kuhusu yule mtoto.
Naomba tusaidie. Tutazame kwa huruma. Sisi ni wanawake wenzio. Kikubwa kilichotufikisha hapa ni mtoto. Tafadhali. Sina kitu kingine ninachohitaji zaidi ya mtoto wa kakaangu.
Sina usilie.
Mtoto kwangu ndo kila kitu. Ndo kitu pekee kilichobaki. Sihitaji kitu kingine zaidi ya mtoto. Naomba nisaidie mdogo wangu. Niambie pengine kama unaweza kuwa unajua aliko.
Sijui ukweli wowote kuhusu yule mtoto.
Nakuomba. Mdogo wangu, nakuomba, naweza kataka kupiga hata magoti. Niambie chochote kuhusu mtoto tafadhali.
Sifahamu mtoto alipo dadangu.
Tafadhali naomba.
Usipige magoti.
Naomba nisaidie mdogo wangu, naomba.
Sina usilie. Na sina usilie.
Kwani toka marehemu kakako afariki ulishaenda nyumbani kwake?
Nilishaenda.
Nini hapa?
Wifi, tusalimiane basi.
Salamu ya nini sasa? Inahusu nini salamu?
Wifi, kwani mimi na tuna ugomvi?
Sina ugomvi na wewe, lakini hapa nakuuliza umefuata nini hapa mlango huu? Umefuata kitu gani?
Okay, nakuja kumwangalia Asha.
Aisha ndo nani?
Mtoto wa Chikoka.
Ushasema mtoto wa Chikoka. Chikoka alipofariki hapa hajamwacha mtoto, sawa? Naomba uondoke. Alafu sasa naomba nisikize kwa umakini sana. Kwanza hapa sio kituo cha kulea watoto yatima. Umesikia vizuri eh? Pili, mimi sio msichana wa kazi kusema niendelee kulea watoto wa watu hapa. Kaka yangu alipofariki mimi hajaniacha na ujauzito na mimi sijawahi kushika mimba. Iweje unauliza masuala ya watoto wewe mwanamke unielewi?
Wifi, kwa hiyo baada ya kufariki kaka ndio umeamua kufanya hivi?
Alafu usirudie neno lako la wifi. Mimi sio wifi yako. Unakuja hapa kwa maparo unaringa. Hey, nimekuja kumwangalia mtoto kaka yangu. Ushasema mtoto wa kaka yako, mimi sijamzaa. Kwa nini endelee kuishi na mimi hapa? Nenda makaburini kamwangalia mtoto huyo nani Aisha unamuulizia, sio hapa.
Wifi, nimejia mtoto, sijajua kitu kingine chochote, naomba unisaidie.
Usinitilie uchuro nakwambia, unatilia uchuro ujue. Naomba uondoke.
Wifi, naomba unisaidie wifi.
Nikusaidie wewe kwa masikini. Mimi sigawi msaada hapa, naomba uondoke.
Niambie mtoto yuko wapi, niambie mtoto yuko wapi wifi.
Wewe, naomba uondoke. Wewe mbona unielewi kwani? Niongee kitu gani utanielewa mwanamke? Jamani.
Wifi, niambie mtoto yuko wapi?
Hivi wewe kabila gani wewe? Mbona mbishi kiasi hichi? Unielewi kwa nini? Mimi sijazaa hapa, mimi sijawahi kubeba mimba hata siku moja. Sijawahi kubeba mimba mimi. Unanifanya masuala ya watoto.
Wifi, unaninyanyasa kwa ajili ya mali za kaka.
Mali gani kaka yako ana mali hapa? Ndio nimekudanganya kaka yako, nimekupa kaka yako eti kaka yako ana mali hapa. Mali za kwangu mimi bibi wewe, unasikia? Naomba utoke. Toka bwana wewe. Nataka mali za kaka.
Lakini tambuaza ni mali za kaka na zinafanya unaninyanyasa.
Nakuulizaje? Ndio nimekudanganya kaka yako kama mali za alikwambia kaka mali za kwake yeye. Mali za kwangu alikudanganya, naomba usirudie tena kauli hiyo. Mwangalie kwanza kama kama mauza nyanya vile.
Lakini tambuaza ni mali za kaka hizo.
Wewe uelewe?
Unamnyanyasa kwa ajili ya mali zake.
Naingia ndani nikikukuta hapa nje, nikikukuta. Unaenda barabara ile pale. Naomba uende.
Kilichofuata ninakuwa nilifukuza kama mbwa. Naomba unisaidie ndugu wangu, niambie chochote kuhusu mtoto tafadhali.
Safina, usilie. Ukweli ninaojua mimi.
Aisha! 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 Pia njoo nakuletea maji. Toka muda wote unafanya nini? Muda wote nilikuwa nakuita ulikuwa unafanya nini? Naongea na wewe muda wote nimekuita mara tatu, ulikuwa unafanya nini? Eh? Naongea na wewe, yaani mimi naongea afu unajifanya unacheka. Nimekuita toka muda ulikuwa unafanya nini kule? Hmm? Hivi unajua kama ndani baba yako hayupo eh? Unalijua hilo? Unalijua eh? Sasa usipokuwa makini utafuata baba yako makaburini. Umeelewa vizuri wewe? Mwenda wazimu wewe. Unanisikia? Ukifanya masala nitakupiga makonde, nitakuua wewe mtoto wewe. Utafuta baba yako makaburini aliko, usiletee kiburi humu ndani. Umeelewa vizuri wewe? Takataka box wewe. Wewe, hii glasi unajua bei yake? Eh? Unaijua bei yake na kuuliza hii glasi ulovunja? Unajua labda nimenunua glasi nilipata wapi? Unanitia kiburi, hii glasi unajua bei yake nilipata? Sogea huku. Wewe. Naongea na wewe mbwa wewe. Mwangalie kwanza. Hii glasi uliovunja unajua bei yake? Hela ambayo nimenunua glasi alitoa babako. Ila eh? Wewe mtoto nikufanye nini wewe leo mimi wewe? Nikufanye kitu gani? Mwangalie nywele zake kama shetani. Eh? Unanivunja glasi yangu, nimekuta mara tatu hujasikia. Unakuja hapa unaniongezea machungu, unanivunja glasi yangu. Uona balaa eh? Eh? Sasa basi wewe sogea hapa kwanza wewe. Wewe unanivunja glasi yangu mimi wewe? Eh? Unanivunja glasi yangu? Samahani, nenda kamwombe baba yako makaburini, naomba uondoke. Nenda makaburini kafuate baba yako, na ukienda kule mwambie hivi, baba, nimevunja glasi ya mama, naomba nikamlipe. Wewe. Umenisikia?
Ukienda kule mwambie babako usisahau, nenda kwa babako makaburini pale mwambie baba, nimevunja glasi ya mama. Tena mimi sio mamako, mwambie nimevunja ile glasi ya mwanamke yule uliyomwacha nyumbani. Mimi sio mamako. Umeelewa vizuri? Usione tete fyoko. Pombavu wewe. Toka. Naomba utoke. Yaani kuanzia leo mlango unauona huu? Huu mlango unauona huu? Uondoke na usirudi tena humu ndani, umeelewa vizuri eh? Uondoke hivyo hivyo ulivyo, takataka pale zimebaki pale, unazichoma moto. Sijui kuna nguo, sijui kuna pumbavu gani, nachoma moto. Naomba uondoke. Usirudi tena mwendawazimu wewe. Huyu mtoto ana nini huyu jamani? Glasi yangu anakuja hapa ananivunjia. Jamani. Yaani bora angekufa huyu mtoto akabaki baba kuliko amekufa baba yake akabaki mtoto hai kama huyu. Jamani. Yaani hata sijui nifanyaje sasa hivi hapa.
Sina ukweli mwingine zaidi ya huo.
Kwa mtoto wa kakangu alifukuzwa.
Alifukuzwa.
Alienda wapi?
Siwezi kufahamu hapo isitoshe na kazi nafanya huku ndani. Dafina usilie, usilie, Dafina usilie.
Nako sikia baba. Hilo dili hilo la kupata milioni 2 au milioni 3. Ukizipata hizo tunaenda kukaa sehemu fulani ila mtoto mzuri. Unajua baba?
Sema unajua nini?
Nakwambia mmoja utaona.
Wewe michongo yako itimie.
Ah babu.
Ah. Na ikitimia unajitupa.
Sio mtu. Ah babu.
Ah.
Sasa mimi naanzaje kukutupa wewe rafiki yangu? Wewe mimi tushafanya mambo mangapi ndio nikutupe kwa hili?
Kila siku unaniahidi yani sioni mwisho wake.
Hiyo mchongo naye kwa hili inakuwa itimie. Ila kwa hili tukibutua tu. Mwenyewe utajionea babu.
Sasa sikia, mimi nakuombea dua ufanikiwe.
Hilo ndio la kusema hilo.
Ila ukinitua kwenye mchongo huu usinishirikishe tena mambo yako.
Mimi siwezi kukutoa rafiki yangu.
Nakwambia
Mimi siwezi kabisa kukutoa, siwezi kufanya hivyo. Wewe mwenyewe utaona.
mchongo gani haitimii kila siku.
Wewe tuombe Mungu ili kitimia tu mwenyewe utaona.
Ehe, sasa sikia. Kuna issue nimesahau kuambia.
Vipi tena?
Mpata mtoto mmoja huyo. Yuko fresh yani.
Ah. Wewe.
Ana shape shape fulani.
Wewe wapi?
Alikuwa anakaa hapa nyuma hapa.
Wapi?
Hapa kwenye nyumba mzuri mzuri mzuri. Ila sasa hivi kahama.
Ah, nani Shakila?
Ehe, huyo. Na hivi ninavyokuambia mpaka mali zake kanipa nisimamie.
Sikiza rafiki yangu. Unajua ndugu yangu tushafanya mambo mengi sana. Ila kwa hili unaloniambia mimi sikusupport hata kidogo. Yaani sikusupport hata kidogo. Huyo binti unamsemea huyo, mtaa mzima huu ana skendo chafu sana hapa mtaani. Sawa? Na ninavyokuambia hivi ni miezi michache tu imepita toka tumzike mumewe kwa sababu ya zile zile mali. Wewe leo ndugu yangu unataka kwenda kuingia kwenye mkumbo ule?
Jalo, sasa mimi swala kufahamu nini na
Sio swala la mumewe kufa wewe na kuhusu nini? Wewe mumewe kafariki kwa sababu ya zile zile mali. Mimi leo sitaki ndugu yangu aende kuingia kwenye mkumbo huu.
Sikiliza, Jalo. Yaani kwa hilo unishawishi. Na mimi sijaja kuomba ushauri, nimekwambia tu.
Wewe Kiba, sio hujaja kuniomba ushauri. Hivi ushafanya mambo mangapi? Ushaona mimi nakukemea namna hii? Hili swali liko wazi, hakuna sifahamu hapa. Mimi sitaki kupotea wakati nakuona ndugu yangu.
Bwana sikia. Yaani kwa jinsi yule demu alivyonitunuku yani. Yaani mimi huwezi kuniambia chochote nikakuelewa. Umeona? Alafu unakunja tu hivi ingekukuta ungefanyaje?
Yaani mimi nakunja sababu ya hivyo hayo mambo yako.
Ah, wewe unakunja.
Tatizo rafiki yangu kunogea sana mteremko. Alafu hilo swala litakuja kukuua. Na siku zote nakwambia mimi maneno yangu hayangukiagi chini. Utakuja kuniambia. Wewe kama unaona mimi nakunja mimi nini, wewe endelea. Ila kaa ukijua lisemwalo lipo kama alipo linakuja.
Ushaanza maneno yako ya wahenga. Hayo yamepitwa na wakati nakwambia.
Sio nishaanza maneno yangu ya wahenga.
Ah.
Mimi ndo nakwambia hivyo.
Sasa sikia, mimi nakuacha. Maana ushaanza kuelewa.
Kwa hiyo unatoka sababu ya hili au sio?
Ah, ushaanza kunitibua. Mimi nakwambia mimi sijakuomba ushauri. Umeelewa? Wewe yule kwanza leo shemeji yako. Yaani utaki usitaki.
Kiba.
Wewe unaona vinavyopendeza hivi hapo unanishauri nini?
Kiba. Sikiliza baba. Kuna kupuliza ili ipona, kuna kupuliza ili iwake.
Tawaka tu.
Sawa, kama litawaka sawa tutaona.
Peti. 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 Peti.
Dada, singeniita ningekuja kufanya tu usafi.
Pete, wewe ndio ulikuwa unaniita?
Mimi sijakuita.
Ima nayo yuko wapi?
Yuma yuko getini.
Wakati nafanya usafi hapa nimesikia naitwa.
Sijui ila mimi sijakuita.
Sikia Feti nikwambie. Tunafanana kimo na sio umri. Sawa? Kwa hiyo masiara yako, huo utani wako usihitaji. Usifikiri muda wote ni muda wa masiara.
Ila dada, mimi sijakuita.
Sasa kama sio wewe ni nani ambaye ananiita, eh?
Ila unanilaumu bure tu, mimi sijakuita.
Sasa ni nani? Si uniambie nani ambaye ameniita?
Ah bwana, ushaanza mambo yako.
Karibuni sana.
Asante.
Ndio.
Mimi naitwa Nurati.
Ndio.
Ni rafiki wa marehemu Mosnat, mke wa marehemu Chikoka.
Ndio. Ndio.
Na huyu ni dada wa marehemu Chikoka.
Sawa sawa.
Kubwa kilichotuleta hapa, tuna shida, kwa tunaomba tusaidie. Na hii ni baada ya kufahamishwa na Hosnat kuwa wewe ni mwanasheria wao wa familia. Ndio maana tumekuja kwako.
Sawa sawa. Karibu.
Asante. Kama alivyoeleza Bi Nurati hapo,
Ndio.
mimi ni dada wa marehemu Chikoka, na kikubwa kilichotufikisha hapa ni kutaka msaada wako.
Ndio.
Baada ya kufariki kakaangu marehemu Chikoka, kuna mtoto alimwacha katika mazingira ya nyumbani kwake, yule mtoto wake wa kike, nahisi unamfahamu.
Namjua yule.
Yule mtoto alipofariki alimwacha katika mazingira ya nyumbani kwake na mwanamke wake mwingine. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa, yule mtoto yale mazingira alipomwacha hayupo. Nimejaribu kwenda pale, sijafanikiwa kumpata. Nikaenda pia kwa mdogo wake na mwanamke wake kuuliza, sikufanikiwa kumpata. Mbaya zaidi, niliambiwa amefukuzwa katika yale mazingira aliyokuwa ameachwa na kakaangu. Kwa hivyo ndio nilipomshirikisha dada Nurati, akaamua kunifikisha kwako, akitambua kwamba ni mwanasheria wa familia ile pale. Kwa hivyo nimefika hapa pia nilikuwa naomba msaada mkubwa sana kutoka kwako. Unielekeze au labda unifafanulie nifanye nini, nianzie wapi, nimalizie wapi, hata baada ya kumpata mtoto au kabla ya kumpata mtoto nifanye nini?
Sawa. Nimekuelewa vizuri. Sasa mimi nafikiri kabla hatujachukua hatua yoyote ile msingi, inatakiwa kwanza yule mtoto tumjue yuko wapi. Nikimaanisha kwamba tutambue alipo, ili kama mtampata, inatakiwa siku ambayo mtakuja hapa muwe mmekuja naye, na kama kuna taarifa nyingine yoyote basi mfike hapa. Na kwa sababu mnatambua kwamba mimi ni mmoja wa mwanasheria wa familia ile, basi tutajitahidi kadri uwezo wetu ili yale mnayozungumza kuyahitaji tutatekeleza, basi mambo yatakuwa mazuri.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tafuteni kwanza mtoto mpate, alafu mje naye. Au kuna taarifa yoyote ambayo itajitokeza, basi mtakuja kunipa taarifa, basi tutajua tunafanya nini.
Okay, sawa, nashukuru, asante kwa msaada wako.
Okay, nashukuru sana.
Sawa.
Asante.
Asante.
Kaka, kama tulivyokuambia matatizo humu ndani. Yaani humu ndani kuna vituko vya kila aina. Wewe acha tu.
Ni kweli kaka. Mimi pia ishawahi kunitokea.
Usiku nikilala naota ndoto za ajabu na tena za kutisha. Nikikaa nasikia naitwa, alafu nikija kuangalia simuoni mtu yoyote. Kiukweli kaka, nimechoshwa na hii nyumba.
Sikilizeni nawaambieni ndugu zangu. Nafahamu shida zenu. Nyinyi kila kukicha TV, kila kukicha TV. Hizo ni ndoto. Humu ndani kulikuwa na watu wanakaa na hajawahi kutokea shida kama hiyo.
Kaka, tatizo sio TV. Haya tunayokuambia ni kweli yametutokea.
Ni kweli Feti?
Ndio kaka.
Sawa. Nafahamu matatizo yenu, nitafanyia kazi. Ila baadaye mtapitia pale kazini mtachukua hela ya kula.
Sawa.
Ya, ema kumbe kiba.
Niambie wewe.
Shwari, ema kiba mambo vipi?
Sawa sasa.
Shwari.
Salama kabisa.
Salama naona.
Tupo. Wazima wote?
Ah, wazima kabisa.
Wapo?
Nani hii kaasa kametoka lakini kafeti kapo bwana. Kale kamikogo kale.
Ah, yupo ndani?
Kama ndani.
Basi na shida naye.
Bwana no mimi nakuitia bwana bwana kiba bwana. Kiba huyo. No, mimi kajua kema ametoka. Na mimi gani? Kumbe kiba. Mimi nani hii? Vijana ndio misingi ya taifa. Fanya kazi. Nani bwana wewe usifungue nani? Fungua kwanza.
Hivi.
Wewe unasemaje wewe huoni gari imeingia?
Nani?
Sikiba. Konga konga konga.
Wewe toka hapa ndani geti.
Ya kiba mimi naenda pale.
Haya,
Kapete kana mikogo ba. Kani tisha tu amani kila siku. Sije kanipenda.
sasa.
Safi, karibu.
Bwana.
Asante sana. Dada yako ameniambia ametoka. Kakako yupo?
Kaka naye kaenda kwenye mihangaiko yake.
Sasa kuna ujumbe wote amekuachia?
Dada ameniachia ujumbe ndio. Amesema kuna mtu alikuja akamwambia akija mtu yoyote tusimpe kodi ya nyumba. Na pia tufanye haraka iwezekanavyo ndani tuame.
Okay, asante.
Na hivi.
Hamna tatizo.
Poa, karibu basi.
Haya. Asante sana.
Haya.
Ah.
Okay bwana. Unaenda.
Eh.
Haina noma. Siku moja nipandishe bana naweka ndinga bana kiba wewe.
Ah, usijali, usijali.
Haina noma nipande hata kwenye boti.
Oh, shizi tu mwanangu.
Ah, hii ndo basi kiba.
Leo kubali sana eh?
Au sio?
Eh.
Basi hii au nani kiregi. Ndio. Eh. Mutima nanga na kubonga. Nayo. Yabakamwe. Ebane. Zungusha hivi. Joy. Umeelewa? Kiba hivyo. Zungusha hivi. Bwana wewe. Mimi ndo napenda brother kitu. Kila kitu hapa ni koko kibao. Bonge la Ndugu yangu. Kama atamjua na kusoma. Leta, nipe tu picha. Nipe tu ile. Wala wako kama makuu kabisa. Nasema leo utanipa kero. Pita bwana kitu ongea bwana. Haina noma. Kesho tarudi. Eh. Huyo ndio Kiba sasa wanamzungumzia shoba. Wengine mara Kiba mara anajidai akija na dinga yake tu. Oh, mara Kiba akija mara ngona fungua muziki mpaka majirani wanamwambia punguze. Eh. Akisema tu pia sasa napo. Ndio wanasema wao Kiba sasa hivi anajidai anaenda kuchukua kamba katika nani hii Dar es Salaam.
Karibu. Jamani, wow baby.
Usinishike.
Kiba ndo umefikia huko?
Sikia nikwambie, sawa? Masaa kunifanya kama mtoto mdogo sipendi, umesikia?
Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Usichokielewa nini?
Kuna nini kwani?
Usichokielewa kitu gani?
Unachozungumza ninafanya mtoto mdogo kivipi yani?
Wewe ulipotoka hapo umeniagiza niende wapi?
Si nimekwambia ufuate pesa kule.
Sasa umetoa ujumbe gani? Mimi nafanya mtoto mdogo?
Kiba mimi.
Shakila.
Kiba, acha kunichezea akili zangu, sawa? Mimi sio mwendawazimu na mimi sio kichaa. Unanielewa vizuri eh?
Nisikilize nikwambie vizuri, sawa? Masaa kunichezea chezea sababu ya vimali vyako sipendi, umesikia?
Unajua sikuelewi. Hivi wewe unavuta bangi siku hizi au?
Mimi nafuta bangi.
Na inawezekana unavuta bangi sababu hakuna siku ambayo hivi wewe una nini kwani?
Mimi nafuta bangi. Nisikilize nakwambia, narudia tena. Masaa kunichezea sababu vimali vyako sipendi. Nishakwambia. Haiwezekani nitume mimi nifuate kodi ya nyumba kule afu nawazuia pangaji wasitoe kodi, ina maana gani?
Jamani mpenzi wangu, mbona mimi sijafanya hivyo? Eh? Naomba nisamehe. Kiba, mimi nakupenda na sijawahi kwenda kule mimi nikaenda kuwazuia usichukue hela. Au kwa sababu unajua kama nakupenda ndio maana nifanyia vitu vya ajabu, si eti? Hivi kweli mimi nitathubutu kukwambia eti kuambia wapangaji eti akifika Kiba msimpe hela kweli jamani, nitathubutu mimi? Usinifanyie hivyo.
Sikia, sikia, unajua mimi nashindwa kukuelewa. Sawa? Unapofikiria wewe nani ataenda kule? Nani ataenda kule simu wangu?
Mimi sijaenda, naomba nisamehe mpenzi wangu, sijaenda kweli, naomba niamini. Sijaenda. Yaani kama kuna mtu ambaye ameenda anataka tu atugombanishe kama na anajua kama wewe nakupenda ndio maana atakunifanyia vitu vya ajabu. Siwezi fanya hivyo, naomba niamini mpenzi wangu kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe sio ndio ulienda kule?
Sijaenda mpenzi wangu kweli, naomba niamini. Naomba unisamehe. Sawa. Nisamehe.
Sawa.
Unisamehe.
Nakuelewa.
Kweli. Naomba nikisi kama kweli umenisamehe. Asante. Nakupenda.
Yeah.
Ah, Kiba.
Niambie.
Karibu. Yeah. Vipi?
Fresh.
Mambo vipi?
Bomba.
Mambo kai?
Yes. Vipi mpaka ulikuwa unatoka?
Ah, mwanangu mimi natoka. Nipigia simu hapati hapo. Kuna sehemu naenda mara moja.
Sasa sikia. Kuna issue imenileta hapa, sawa?
Aishu.
Eh.
Vipi tena?
So unajua yule demu? Yule demu wangu ambaye naishi naye.
Ah, Shakira.
Yeah. Yule demu ananizingua sana.
Lakini Kiba, mimi nishakushauri mara ngapi kuhusiana na yule mwanamke? Eh?
Sawa najua, lakini mimi sijakuja kufuata ushauri hapa. Sawa.
Ila.
Sasa hivi nataka tufanye action. Sawa. Wewe unajua mimi nataka zile mali. Mimi nataka tumloge.
Ah?
Eh.
Okay, sawa. Mimi nikusaidie kitu kimoja. Nataka nikupeleke kwa mganga wake ambako alienda yeye mara ya kwanza mpaka akafanikisha kumuua mumewe.
Au vipi?
Itakuwa fresh.
Au vipi?
Sawa? Yaani lazima tukapindue. Mimi nataka iwe hivyo.
Basi tufanye hivyo.
Yaani tufanye haraka iwezekanavyo, sawa? Kwa hiyo itakuwa lini sasa?
Hiyo tufanye kesho asubuhi. Sababu sasa hivi tunasema mnawahi.
Asubuhi. Sasa sikia, wewe unalala sana, umeelewa? Mimi asubuhi mapema nakuja hapa. Yaani mapema mimi nakuja kukuamsha.
Wewe usijali.
Umesikia?
Wewe usijali.
Asubuhi mapema nakwambia, nasisitiza tena mapema.
Usijali nikwambia.
Sawa.
Twende.
Ima, Ima. Vipi? Hebu tulia nini? Ima, nini tatizo?
Nimeona kitu kimevaa vitu vyeupe pale.
Vitu vyeupe viko wapi akati kile kiti?
Sio kiti kimetoka tu.
Imetoka yuko wapi? Jini akati kile kiti. Ima.
Kaka, tulikwambia matatizo ya humu ndani na kutaka kutuelewa. Leo hayo yamekuta hivi.
Ehe. Tatizo lake kaka, wewe mbishi. Ima naye anaangaliaga TV.
Hapo tu.
Ima. Hebu niambie kweli, umeona kitu gani? Ima, kama umechoka kufanya kazi, niambie, nikufukuze mara moja nitafute mfanyakazi mwingine.
Yawa. Yawa brother. Kumbe naona ogopa bana. Yawa naona ogopa. Yawa kamwe. Mimi na brother penye bana nimekaona bana kijana bana nimekaona bana. Kimevaa vitu vyeupe bana. Nikadiscuss jinsi gani ya kukikamata, nikifinya finya kabla kichaka kikatoa macho nikakirukia teke buti ngumi, ewa kikadondoka chini kikanishitua nikaburuza kiti chini.
Ima, Ima, Ima. Familia yako ilipata tabu sana jinsi ya kukulea. Asha, Feti, huyo ndo jini mnaomzungumzia? Huyo ndo jini mnaomzungumzia? Nisikilizeni. Sipendi upumbavu. Mmenielewa? Sipendi upumbavu.
Bana bana dada. Bana ndo nimekubali. Leo nimeemea kia Mungu.
Umeamini? Wewe ulikuwa unajua sisi tunakutania.
Mwanangu nimeona kitu kimesimama tu. Kimevaa vitu vyeupe kuanzia chini mpaka juu ndogo. Kikatoa macho kama robot, vitu vinawaka namna hii, kimevaa vitu vyeupe bana, kikashitua namna hii, kikatoa kocha. Nikadondoka chini, kabla sijadondoka chini, kikashitua tena bana, nikapiga kelele mtoto wa mama.
Nakwambia hivi, huo mwanzo tuna kama picha hilo trailer, picha kamili ndio linakuja. Na utakoma.
Hii nyumba mliopanga bana dada. Sasa mimi nashindwa. Kidogo leo tuimbe parapanda Italia. Kwanza waimbe parapanda Italia. Nimesha dedi muda mwingi muda. Sasa ni kitu. Sasa so. Kama ngwani sogea na hapa. Na mimi naenda huko huko. Kinaweza kikanikuta hapa hapa. Jamani.
Dada Shami nguchemechemani mwenetwe mama yo nyavi bila lipondo nyumba mukaimbe kaimbe kaoloka Shamila lembele nalyo. Tundu tundulinya liangali badanga liangali wene weka tundu
cha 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 cha
liangali badanga liangali wene weka
cha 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 cha
tundu tundulinya liangali badanga liangali wene weka
cha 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 cha
chani chimulembela.
Wanaulizeni nini mnataka?
Mganga wale nimekuja nimemleta rafiki yangu hapa. Ana matatizo. Ana mkeo ambaye anaishi naye kwa sasa. Sasa kikubwa alichokuwa anakihitaji ni zile mali. Kwa hiyo tumekuja hapa kufanya lolote linalowezekana.
Pano tukawalala ndulu.
Amesema hapa hatukui.
Lakini shida yetu si lazima kuua. Kama kuna uwezekano wa kufanya chochote, akiwa chizi au akipotea tu,
Dada Shami ngucheme chamani mwenetwe mama yonya bila lipondo nyumba
Mama nyavi lipondo nyumba mukaimbe kaimbe kaoloka Shamila nalyo.
kaoloka Shamila lembele nalyo. Ambe kunipoa vitukutuku na vilembela mwidi navyo.
Amesema kuna vitu atavihitaji mje navyo.
Chingulembela ulindu wake wa moti medi la bahari na lwayo, yani paluvete.
Anavyovitaka nywele zake za kichwani na nyayo alipokanyaga, mchanga wa nyayo ambapo amekanyaga na maji ya bahari. Umeelewa?
Tutajitahidi vitapatikana.
Dada Shami ngucheme chamani mwenetwe mama yonya bila lipondo nyumba mukaimbe kaimbe kaoloka Shamila lembele nalyo.
Mama nyavi lipondo nyumba mukaimbe kaimbe kaoloka Shamila
Bai wena nanga ko kanundu mwide uli amba na mapema, yani munatime mwide mwele unipilikana.
Amesema nendeni, ila kesho asubuhi na mapema mmoja na hivyo vitu.
Tundu tundu linya liangali badanga chachali chacha liangali wene weka chachali.
Cha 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 ncha. Cha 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 ncha.
Shaona. Kwa shika.
Uone kama tumezunguka sana.
Yeah, nilikuwa tumezunguka. Yaani mimi mwenyewe mpaka hata nimechoka, sio hata nifanyeje. Sasa hivi hata.
Mimi nashauri sasa hivi tungepita njia hii.
Kweli huko hapo alipopita. Jaribu kupita.
Jaribu hata kupita na huko.
Dada Shami ngucheme chamani mwenetwe mama yonyavi kuimba lipondo nyumba mukaimbe kaimbe kaoloka Shamila lembele nalyo. Dada Shami ngucheme chamani mwenetwe mama yonyavi kuimba lipondo nyumba mukaimbe kaimbe kaoloka Shamila lembele nalyo.
Jamani mwenetwe mama yonyavi kuimba lipondo nyumba mama yonali.
Idana vitukutuku.
Amsema mpe hivyo vitu.
Anipano niwika mganga tutu mganga.
Mganga tutu mganga, hapa pano niwika, mganga tutu mganga, hapa pano niwika, mganga tutu mganga, hapa pano niwika, mganga tutu mganga, ani pano niwika.
Anipano niwika mganga tutu mganga. Anipano niwika mganga tutu mganga. Wala vitukutuku vyote. Uji dada Shamie ngucheme chamani mwenetwe mama yonyavi bila lipondo nyumba mukaimbe
Mama
Ndio vile.
kaimbe kaoloka Shamila lembele nalyo. Ambi twala vitukutuku, twala lusilo, lidengelo, mchinyimala, ng'aladi, koka ukundanyo venge. Dada Shami ngucheme chamani mwenetwe mama yonyavi bila lipondo nyumba mukaimbe kaimbe kaoloka Shamila lembele nalyo.
cheme chamani mwenetwe mama kuimba lipondo nyumba kaimbe kaimbe koloka mama yonali. Dada Shani
Ucheme chamani mwenetwe mama yonyavi bila lipondo nyumba mukaimbe kaimbe kaoloka Shamila lembele nalyo. Kamula kamula unayope kamula.
Mashika, usiogope, shika.
Pilikanila nundu uliamba, nundu uliamba uwene kubahari uinjile mpaka medi la madodo. Unipilikana medi la malundi unipilikana. Koka udingulihe muti uyahe ani kuno tongoleja.
Amekwambia hivi, hiyo dawa kesho asubuhi na mapema nenda baharini hadi kwenye maji ya magoti, shika hiyo dawa, tingisha huku ukizungusha kichwa hivi, huku unasemea nia yako, kisha urushe kwenye maji.
Dada Shami ngucheme chamani mwenetwe mama yonyavi bila lipondo nyumba mukaimbe kaimbe.
Ila unafanya hivyo hakikisha hakuoni mtu yoyote, kwa sababu unaweza ukarusha mtu akachukua akafungua, afu tumefanya kazi bure. Umenielewa?
Tundu ntundulinya chachali chacha ncha liyangali badanga chachali chacha ncha liyangali wenowe chachali chacha.
Unaweza ukaenda, ila weka mchimbia dawa hapo, afu baadaye kama utafanikiwa una ndo uje kutoa shukrani yako. Weka mchimbia dawa.
Uchi dada Shami
ngucheme chamani mwenetwe mama yunyavi kuimba lipondo nyumba mukaimbe kaimbe koloka Shamila namalo nalyo.
Shamila dada Shami
Nabashanie ngucheme chamani mwenetwe mama yunyavi kuimba lipondo nyumba mukaimbe kaimbe koloka Shamila mama yunyavi.
Weka humo kwenye nyumba.
Bai huina nanga unaluvalile.
Nendeni, ila msisahau.
Tundu tundulicha mama badanga yangali wena weka.
Chachali chacha liyangali badanga chachali chacha ncha liyangali wenowe.
We ni nani?
Sikia, sina tatizo na wewe. Nachohitaji humu ndani uame.
We ni nani?
Haipaswi kujua mimi ni nani. Umenielewa?
Sawa. Ah! Ima! Eh! Ima! Eh! Ima! Eh! Ima! Eh! Ima!
Eh.
Ima!
Eh.
Ima jini.
Eh.
Jini.
Umesema
Jini.
Ima, unacheka nini? Hii nyumba inatisha.
Umesema ngombe.
Haifai. Wakirudi Asha na Feti tuame. Hii nyumba haifai, inatisha.
Yaani ulipopiga kelele nikajua labda umedumbukia chooni. Tuita kipa ya kuvuta. Kumbe jini tu. Ndio nimeamini kweli watu wanaogopa
Ima, sikiliza, sikiliza, nisikilize. Hamna muda wa masiara. Sawa, nimekwambiaje? Nimekwambiaje?
Umesema ndani yake Asha na Feti.
Tufanye nini?
Tuambe.
Hamna muda wa masiara. Hii nyumba haifai.
Ndio umekubali.
Tutakufa.
Umekoma?
Nitatua.
Ah, umekoma sukari kwanza. Umekoma?
Ndio.
Amekoma brother. Na hii nini? Na mkoja juu.
Ima, sikiliza, sio mkojo, maji yamenimwagikia.
Na brother. Maji wanga mkoja wako.
Sikiliza. Wewe sikia, sikia, nisikilize kwanza.
Utikanganya woga huo pressure, umetetemeka, mavi yanagonga sehemu kwenye yanarudi.
Ima.
Hatimaye mkojo kapiruka.
Wewe pumbavu. Nisikilize kwanza basi.
Mkojo. Kumbe na wanaume wanakojoa vibaya sana.
Sikiliza.
Mimi nikajua tenki bwana. Nimetoboka kumbe. Hapa hatupate shida kudeki ni kuongezea kikombe kingine. Tunateka nyumba yote.
Sikia. Hii issue ya sio mwambie kina Asha, sawa?
Wewe mimi namwambia wanafeti, namwambia na Asha.
Nakufukuza kazi.
Ya.
Nakufukuza kazi.
Sasa bwana kumbe kuna mmoja amechanganyikiwa, mlango amefunga mwenyewe.
Nakufukuza kazi. Nyumba imefunga. Napitia nyuma.
Umechanganyikiwa. Umetokezea kula wewe bwana, karikumbe wewe. Nyama. No yeye muone anapotembea. Anaponyata kama amefukuzwa na mahinya. Bwana. Njoo. Akuba tuna.
Asante. Mambo.
Karibu. Safi vipi?
Poa mzima.
Mzima, karibu.
Asante. Kakaangu samahani.
Mhm.
Naomba naulizia losheni ambayo unaona mimi inaweza ikanifaa.
Ah. Losheni hapa zipo za aina nyingi.
Sawa.
Kuna losheni ambazo zina mafuta, kuna zingine ambazo hazina mafuta.
Mimi ngozi yangu ina mafuta kiukweli, na ndio maana nikaja hapa labda utanipa ushauri losheni gani ambayo unaona ni nzuri itanifaa.
Ah, zipo losheni, zipo tube.
Mimi naomba losheni.
Kuna wengine wanatumia losheni, kuna wengine wanatumia tube. Sijui wewe unapendelea nini?
Mimi naomba losheni.
Ah. Kuna losheni kama hii hapa, ni nzuri sana, inaitwa Queen Helen. Hii losheni ni nzuri sana. Ah, change eh?
Bei gani?
Hiyo losheni dadangu nauza 35,000.
Haipungui.
Karibu brother.
Eh? Hii losheni yani kwa hiyo dadangu nitakuuzia 30,000. Eh. Eh. 30,000. Vipi?
Wewe. Wewe. Jamani, huyu si rafiki yangu huyo. Huyu si rafiki yangu. Mtoto wangu nzuri jamani. Mtoto wangu. Baba yako yuko wapi? Eh? Baba yako yuko wapi? Jamani, mtoto wangu ana njaa. Nikununulie nini? Eh? Nikununulie nini? Nakuletea chipsi. Wewe.
Wewe vipi wewe?
Wewe.
Wewe vipi wewe?
Vipi nini hujui au? Hujui? Sasa nipe langu. Wewe vipi nini hujui au? Unafanya hujui?
Wewe vipi?
Wewe mimi.
Karibu. Oh, Shemu.
Ni bora nimekukuta.
Vipi kwa? Mambo.
Si salama hata kidogo.
Vipi kwani?
Yaani huko nilikotoka dada yako kawachizi ghafla, hata sijui kwa nini.
Chizi? Shemu, masiala yako. Sipendi kweli masiala yako.
Sio masiara na kueleza. Na hivi tunavyoongea akakimbia, hata sielewi kaelekea wapi.
Si familia yetu hatujazaliwa machizi. Afu unatoka huko unaniambia eti dadangu kawa chizi. Hakuna kitu kama hicho.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Wewe kama kuna kitu umemfanyia dadangu niambie tu. Lakini sio unakuja unaona dadako kawa chizi. Dadangu mimi hajawahi kuugua uchizi.
Naomba uniamini ninachokuambia. Na mimi siwezi kumfanya kitu chochote dada yako.
Hivi Shemu, uko serious?
Ni kweli kabisa nakwambia.
Kwa tunafanyaje?
Hilo ndio la umuhimu. Ninachokuomba niache mimi nifuatilie. Sawa? Chochote kitachoendelea mimi nitakujulisha. Sawa?
Basi sawa.
Nashukuru. Kweli.
Au dawa zile alisema masharti. Sijui akanipita mimi mwenyewe.
Jamani, karibuni tena kwa mara ya pili.
Asante.
Asante sana.
Ulikuwa wapi wewe?
Anashinda hata kujielezea.
Kabisa, kwenda kujielezea. Naona safari hii mmekuja na furaha kabisa.
Tumerudi tena kama unavyotuona nyuso zetu zimebadilika kidogo, tuna furaha.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Ehe. Namshukuru Mungu tumefanikiwa kumpata mtoto.
Ndio.
Tumepata mtoto akiwa salama kama unavyomuona. Pia tumerudi tena kama tulivyozungumza ile awamu ya kwanza tulivyokuja.
Sawa sawa.
Ndio, kwa hivyo tumeamua kurudi tena ili kulingana na maagizo ulikuwa umetupa na yale mazungumzo tulikuwa tumezungumza, ndio tumerudi sasa kuja kuona tena.
Basi mimi nasema kwamba nashukuru sana kwa kumpata huyu mtoto, kwa sababu kitendo cha kupatikana kwa mtoto kwanza kinanipa mimi nafuu sana au urahisi wa kuweza kushughulikia habari za mali za wazazi wake,
Ndio. Ndio.
na vile vile mama yake alishawahi kuja hapa.
Mr. Nanduli,
Ndio.
nimekuja hapa na matatizo. Mume wangu kaniacha, ila mpaka sasa hivi sijajua tatizo ni nini. Ila kikubwa anachokihitaji yeye ni kugawana zile mali, ila mimi siko tayari kwa sababu tayari nina mrithi wangu ambaye ni mtoto wangu. Sasa nimekuja hapa Nijue taratibu zinaenda vipi za kisheria.
Sawa. Sasa labda kuna kitu kimoja ninachotaka kukielezea kwa upande wako kuweza kutambua. Kitu cha kwanza, umesema una mtoto ambaye unataka awe mlisi.
Yes, of course.
Sawa sawa. Sasa tunataka kuzungumzia habari za mirathi na sheria zake. Wanasema sheria ya mirathi ni mali ambayo ameacha marehemu, na mirathi hiyo katika sheria inawezekana kuwa ameacha baba au mama. Na katika utaratibu wa kisheria jinsi ulivyo, mirathi ipo karibia, zimefikia mirathi ya aina tatu. Tunamaanisha kwamba mirathi ipo ya kimila, ya kidini na kiserikali. Japokuwa katika mirathi hiyo hiyo ni kwamba baadhi ya madhehebu kutokana na utaratibu ambao wamejiwekea, unakuta kwamba baadhi yao wanapotokea pande moja wamefariki, basi waga wapati mirathi kwa kisingizio kwamba watoto au mke hayupo ndani ya ndoa. Sasa ulikuwa unataka tafasiri nikupe nini maana mirathi, nikuelezee, na wewe una nia kutaka kuweka kwamba mwanao ndio arisi. Sasa nyinyi wote mpaka sasa hivi bado mko hai, ila zipo taratibu zingine ambazo nitakuelezea sasa hivi, kwa sababu umekuja kunipa taarifa hiyo, ni vizuri. Lakini vile vile nataka nikupe faida. Wewe una mtoto wa kike sasa hivi, na mtoto wa kike yule anasoma darasa la 4.
Yuko darasa la 4.
Sawa sawa, nakumbuka maana toka nilivyokuja kipindi kile ndio yuko darasa la 4. Sasa hii ni faida nyingine, kwa sababu katika mirathi nishamaliza, na kwa sababu wewe upo katika kwamba umeshatengana na mumeo, sijajua mtoto ataka kwa baba, ataka kwa mama, au atakuwa yuko wapi. Lakini msingi ni kwamba mtoto wako au mtoto wa mtu yoyote yule ambaye atafikia stage ya kuozesha mtoto chini ya miaka 15, kwa mujibu wa sheria yetu ya nchi, anakuwa tayari ameshavunja sheria. Kwa maana hiyo, sheria inaweza kuchukua mkondo wake na kuchukuliwa hatua kwa yule aliyeoa na wale walioozesha kwa wazazi. Na vile vile wanasema kwa mujibu wa taratibu hizi tulizokuwa nazo kwamba mtoto kuanzia miaka 15 mpaka 18, vile vile kama atakuwa ameozeshwa au ameolewa bila idhini ya wazazi, tayari unakuwa kuna ukiukwaji wa sheria. Ni mpaka pale wazazi wanapokuwa wameidhinisha kwa kukubali lile jambo. Lakini katika mtoto huyo akifikisha miaka 18, kama kunaonekana hakuna pingamizi yote labda ya masomo na vitu vingine, basi anaweza kuolewa bila sheria ya kuchukua mkondo wake, kwa sababu anakuwa ametimiza ile miaka 18 kwa mujibu wa taratibu jinsi zilivyo. Nafikiri nimekupa ya kwanza kuhusu mirathi in short, and then nimekuja kukupa tena na hii ya mtoto, kwa sababu na mtoto wa kike. Msije kafika stage kwamba amefikia darasa 7, amemaliza miaka 13 au miaka 14, watu mkakimbilia kuozesha. Hiyo inakuwa sasa nimekupa vipengele vya sheria. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa. Ila sasa endapo litatokea tatizo lolote kwa wewe, hayo maneno yako yote ambayo umeyazungumza hapo, utanisaidia vipi? Na wewe ndo kama mwanasheria wetu wa kifamilia.
Mama, nataka kuthibitisha kwamba mimi bado ni mwanasheria wa familia ile, nikimaanisha mumeo ambao umeachana naye pamoja na wewe, na katika vipengele ambavyo vilikuwa katika kuvisimamia ni kuhusu mali zenu.
Na wewe umesema kwamba hutaki kugawana kama ulivyozungumza, unataka hiyo iwe mali iulisi kwa mtoto. Lakini mimi nataka kuzungumzia kwa siku ya leo hiyo tuliache kwanza, tuone kama kuna dalili yoyote ya itilafu inayohusiana na mali ya mzee, kwa sababu kama nilivyosema wote nyinyi bado mko hai, wewe mke na mume mko hai. Kwa hiyo ina maana kwamba lengo kwamba mtoto yule unataka kwamba awe mlisi. Kwa hiyo hiyo isikupe shida, ila utakapoona kuna dalili yoyote ya ukandamizaji wa mali unaohusiana na mtoto au wewe mwenyewe, au kuona zile mali zinataka kutoweka bila mpangilio wowote, basi inabidi uje haraka sana, tutaweza kusawazisha mambo yawe mazuri.
Nashukuru kusikia hivyo.
Basi na mimi nashukuru sana.
Nakutegemea.
Haina shida, haina shida. Asante sana.
Haya, asante.
Haya, okay. Lakini hata hivyo baba yake kabla mauti hujampata au kufariki kwake, kwamba alikuwa ashatengeneza wosia kwa ajili ya mwanawe mpendwa Aisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana hiyo, katika swala la utengenezaji wa mirathi la mtoto halitokuwa kubwa, ila tu sasa hivi kinachofuatia kikubwa ni kwamba lazima kuwepo kwa kikao cha familia, kikao cha familia ambacho kitakaa na kuweza kuteua msimamizi wa mirathi, kwa sababu mtoto bado yuko chini ya miaka 18. And then baada ya kufikisha miaka 18, basi taratibu zingine za kurasimishwa au kukabidhiwa yeye mwenyewe zitafuata. Kwa maana hiyo kwamba hata hivyo katika taratibu hizo ambazo ziko ndogo ndogo, nitaomba mje baada ya siku 3
Ndiyo.
au pale mtakapokuwa mmekamilisha kuweka kikao cha familia, basi nitawaomba muje na muhtasari wa usimamizi, kumteua msimamizi wa mirathi kwa Aisha Chikoka. Nafikiri umenielewa vizuri.
Mimi nimekuelewa.
Ndio.
Lakini kwa sababu familia yetu imebaki sisi wawili tu, na imani mimi ndo nitakayekuwa nyuma yake.
Basi haina shida, na mimi nashukuru. Lakini lingine vile vile mwe mnaangalia kinachoendelea pale nyumbani, ikitokea jambo lolote tupeane taarifa mapema. Subiri mpaka lifike mwisho kabisa.
Basi sawa, sisi tutafanya kama ulivyotuagiza, baada ya siku 3 tutakuona tena.
Asante sana.
Na sisi tukimbie kidogo.
Kwa heri.
Haya, kazi njema.
Sawa. Haya, kwa heri Usome msie. Kwa heri.
Sisi tunakuacha.
Haya, asante sana.
Mema.
Okay.
Jamaa mfungulie jamaa wewe anaopiga yote.
Nani kwa? Pita kabisa. Nyoka kabisa. Pita kabisa.
Ima nani wewe?
Eh?
Nani wewe?
Kipa mwenyewe ashaingia hapa.
Nani?
Kipa. Pita kabisa. Nani?
Ima hamna kitu ulichosahau?
Eh?
Hamna kitu ulichosahau kutoka hapa nyumbani?
Mimi sijasahau kitu.
Hamna.
Labda wewe ule uzuri wako. Ndio kipa mwenyewe. Sawa sawa. Sawa.
Ndio.
Dada bye. Salama vipi? Vipi, mbona kama mnasafiri?
Ah, ndugu yangu. Yaani ni bora ya kusafiri. Hii mimi naama. Kiba, matatizo yaliyopo kwenye nyumba yako sina budi ya kuachia ngazi. Yaani bora nihame.
Kaba mweleze. Mweleze kabisa.
Sasa mbona ghafla?
Tutawasiliana kwenye simu. Nyumba yako ina matatizo makubwa sana yani.
Kaba na kipa. Nyumba yako. Yaani hii nyumba utafikiri nani hejehenamo ba. Ena maruweruwe. Kitu kinakuja kama jini ba. Imevaa nguo nyeupe kuanzia juu mpaka chini. Macho sasa ndugu yangu. Utafikiri labda nani hizi ndege za kivita nani hizo. Eroge pita hivyo hivyo unavyojua.
Ima, kafunge buti.
Ewe.
Kiba, tutawasiliana ndugu yangu.
Kuna haja kabisa. Unapoteza hata muda.
Bwana Kiba.
Kagua
Utatuelewa tu mpaka tukitoka. Unaweza kusema labda ngo. Kuna ni hewa. Na aha, nifunge geti. Buti. Kwenda. Geti. Ndio naona naongea na kukomea. Hivi ndio. Alafu wanasema wanataka tuwahe. Kwenda kabisa. Ah, mbona mniacha bwana? Aha. Nitakuja. Mimi nikajua wananiacha. Oh, bwana Kiba bwana. Tunakuacha bwana. Unapokuwa unakuja na mikogo ndugu yangu. Basi bwana, hakuna jinsi bwana. Hakuna nyumba bwana. Aha. Bye bye Faiba wangu bwana. Nakusikitikia kabisa Faiba wangu. Haya bwana. Nakutana.
Kama ulivyoambiwa, sitaki mtu azuie mali zangu. Umesikia?
Hapa nakula raha hapa. Sabana hiyo afu imeisha hiyo. Mudumu leta nyingine. Afu ya moto, mimi mambo ya baridi ananiagizia ananiletea ya moto bana. Bado mwingine sijui anakuaje. Alafu mimi nataka niondoke, chuma hiyo inaondoka hiyo baba. Ringa hiyo Mlima Kitonga.
Usiniogope, mimi ndio kaka yako. Yote yaliyotokea ni kosa langu mimi.
Vipi baba?
Niambie.
Poa, mbona kimya kimya?
Ah. Afadhali nimekukuta. Yaani hata sielewi sasa hivi mwenzangu naishi maisha gani.
Kwa nini?
Unaona maisha yangu yamekuwa magumu ghafla. Yaani mambo yamebadilika.
Kiba. Kivipi?
Yaani ile nyumba ya kule sirudi tena, siwezi kurudi.
Wapi? Kwa Shakila?
Eh.
Kwa nini?
Kilichonitokea, hata ungekuwa wewe usingesubutu kurudi. Usingekanyaga.
Kiba bwana.
Sasa wacheka.
Hivi Kiba, mimi nishakushauri mara ngapi kuhusiana na yale mambo? Na nikwambia siku zote mimi maneno yangu hayaangukiagi chini hata siku hiyo. Pia nikakuongezea na nikakwambia kuna kupuliza ili ipoe na kupuliza ili iwake. Wewe ulipuliza ili iwake. Haya sasa limewaka hilo. Si ulisema liwake tu, limewaka hilo. Unafanyaje sasa? Hivi angalia kiasi gani umepoteza muda wako katika masuala yale. Eh? Kiba.
Ni kweli unajua maisha ya kumtegemea mtu haya sio kabisa. Ila sikia, Jalo sikia, mimi nataka unisaidie kitu kimoja rafiki yangu. Sawa? Mimi sasa naona bora nifanye mishe zangu. Yaani bora nitafute mishe za kufanya. Yaani maisha ya kumtegemea mtu haya sio kabisa.
Yaani sasa hizo ndio kufanya mishemishe.
Umesikia Jalo? Mimi naomba nikopeshe pesa kama 300,000 hivi. Yaani kwa ahidi ukinazima hiyo pesa mimi yani ndani ya wiki mbili tunakurudishia.
Yaani sikiza Kiba kwanza. Unajua wewe Kiba mimi rafiki yangu sana. Tena urafiki wetu sasa hivi umeenda umekuwa kama ndugu. Lakini tatizo kubwa ninachokushauri rafiki yangu au kila ninachokushauri au ushauriki. Sasa sikiliza. Mimi hela hiyo unayotaka ninakupa, ila usitokupa hiyo 300,000 unayotaka. Hapa mimi nina 150,000 tu. Ila tusisumbuane tu kwenye kurudishiana.
Sijali mwanangu, hata hivyo utakuwa umenisaidia, laki na nusu pia utakuwa umenisaidia mwanangu.
Nakwambia. 150,000 hiyo hesabu.
Haina haja kuhesabu mwanangu, mimi nakuamini sana. Sasa nini? Yaani hapa umenisaidia kichizi mwanangu.
Msisitize. Tusisumbuane. Kiba, tusisumbuane.
Mwanangu sijali kuhusu hilo, mbona kwa kauli niamini? Mimi nakwambia nafanya mishemishe yani.
Sio sikuamini, mimi ndo nakwambia hivi.
Eh.
Tusije tukakosana kwa sababu ya vitu vidogo hivi.
Hapana yani, mimi ni yangu hii hela kuifanyia kazi, nitakurudishia mwanangu. Wewe nipe wiki mbili mimi nakurudishia pesa yako kabisa yani.
Wewe utaangalia vitu vya kufanya. Kiba, nipe changu.
Ya, lakini sasa hivi sina pesa.
Kiba, usiniletee habari hizo, nipe langu. Weka hapo. Usizungue kabisa.
Ya, lakini wewe unajua hali yangu, mimi nitakupa nini?
Kiba! Wewe usiniletee kabisa design hizo. Utanitoka mikononi nakwambia. Nitakubadilishia lugha sasa hivi.
Ina maana mwanangu nataka kugombana.
Ndio nakwambia tutakubadilishia lugha sasa hivi. Ushanielewa? Unanipa unipe?
Kwa ndugu yangu na maana nataka tukosane sababu ya pesa.
Kwa wewe unalijua leo tunataka kukosana mimi na kwa sababu ya pesa. Haya yote mimi nataka wewe. Mimi nakwambia nipe changu. Nipe changu bwana, usinihangaishe hapa bwana.
Sikia, naomba wiki moja nitakupatia pesa yako.
Bwana wewe, nimekupa zaidi ya mwezi umeshindwa kutumia vizuri sehemu sasa wiki moja. Mimi nipe hela yangu nakwambia. Wewe Kiba, mimi nitakubadilishia lugha sasa hivi. Ushanielewa? Nitakubadilishia lugha sasa hivi nakwambia.
Naomba wiki moja tu pesa yako nakupatia.
Kwa nini unaletea mia disi hapa? Au sio bwana, tunaletea na disi. Sasa sikiliza.
I give you a last warning. Na mimi nakuonya kwa mara ya mwisho Kiba. Nakupa wiki yako hii. Wiki hii. Nakupa wiki yako moja. Nataka kiasi changu chote cha pesa. Na wao wako nikutafute. Wao wako
Kumbe ndio aliyekukuta rafiki yangu. Pole sana.
Asante sana.
Pole sana. Lakini acha nikuahidi kitu. Utaishi hapa mpaka pale tutakapojua wapi unaanzia. Ondoa wasiwasi. Hata shemeji yako pia yuko pamoja na hili ambalo mimi nalisema.
Shemeji, pole sana kwa aliyokukuta. Ila hakika hii ni dunia na ni maisha. Kuna kupanda na kuna kushuka. Hakika ipo siku utasimama tena. Karibu hapa nyumbani, kama alivyosema mume wangu, tutakuwa wote pamoja mpaka pale tutapoona hatima ya mwelekeo wako umefikia wapi. Jisikie huru na mawazo yote ya mwanzo ya huko nyuma jaribu kuyasahau. Hakika ipo siku utasimama tena ukarudia katika hali yako ya mwanzo.
Pole sana rafiki yangu.
Asante sana shemeji. Asante sana kwa ukarimu ulionionyesha. Nashukuru pia mmenipokea na matatizo yangu yote niliyoelezea. Nashukuru sana.
Usijali. Kawaida. Jisikie uko nyumbani Kiba. Tuendelee kunywa chai. Kunywa chai.